E Mungu wa rehema, leo tunafanya kumbukumbu ya siku ya kufariki kwake mtumishi wako Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunakuomba umjalie makao ya faraja, heri na amani na mwanga wa milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Jenga amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Ameshiriki ukombozi au mahangaiko yanayohusu ukombozi, sio kwa nchi yetu tu, lakini vile vile kwa bara letu, lakini pia kwa mawazo yake hata nje ya hapo. Katika lugha ya imani tungeweza kusema ni mtu aliyepiga vita vilivyo vizuri. Alifanya yote mema kadiri alivyoweza, kadiri Mungu alivyomjalia, hadi mwendo alipoumaliza. Vita vizuri dhidi ya ujinga alipiga, dhidi ya maradhi alifanya, dhidi ya umaskini alifanya, dhidi ya rushwa alifanya, dhidi ya ufisadi na mengine yote ambayo hayapendezi. Alikuwa kiongozi ambaye alikuwa mpatanishi, ili alifanya ndani ya nchi na vile vile nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa ujumla tunaweza kusema ni kiongozi aliyekuwa mfano, tabia iliyoonyesha kwamba ni mzalendo kweli kweli. Siku ya leo tunapofanya kumbukumbu ya siku ya kuitwa kwake, ile siku ya kifo chake, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipata bahati ya kuongozwa au kuishi na kulelewa na mtu ambaye alimcha Mwenyezi Mungu. Alijitoa kadiri alivyojiweza au alivyoweza kwa ajili ya watu, kwa ajili ya taifa lake, lakini vile vile kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunasema ni kiongozi mwenye upendo na ni mwema. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona. Tumsifu Yesu Kristo.